Kwamisha kazi kwa makusudi.
Huyu ni mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu, ambapo amefanya ziara ya kutembelea maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari Kamsenga na kuchukizwa baada ya kukuta mradi huo ambao ulitakiwa kukamilika mwezi wa 12 mwaka jana umesimama.
Kiroho cheupe, kazi haiendelei, mbao zinaharibika. Mko comfortable? Semeni kama mko comfortable, tuache mrelax katika hiyo hali ya kuwa comfortable. Tumerundika mchanga, utaanza kuoshwa na mvua kwenda kule, si ndivyo? Kila mvua ikinyesha pale inaupeleka inaupunguza. Ulikuwa na cubic mita 3, utakuta zimeshabaki 2.5, hazitatosha.
Hata hivyo, ucheleweshwaji wa vifaa wadaiwa kuwa chanzo kimojawapo cha ujenzi wa shule hiyo kusuasua.
Mafundi wote wako, mafundi wa kupawa wako mpaka sasa wako site hapa. Tumwandikie barua atulipe kiasi kidogo kwenye hela yetu ili tuwape nguvu mafundi waje kazi tumalize sasa hivi. Nadhani mara tumeshampa mwenyekiti wa kamati, si ndio mkuu? Sisi hatuna shida kwa kweli, vifaa ndo vilikuwa changamoto.
Lawama nyingi zikatupiliwa kwa idara ya ujenzi wilayani Tanganyika.
Ofisi za wilayani kule wanatoa maagizo huku hawaandiki, wanajua wakiandika watadhibitiwa.
Hizo niliyowaambia kubwa ilikuwa ya material ambayo kuwepo na simenti pamoja na mabati, nilikuwa nafahamu. Hata matofali tuenda kuyapima. Sasa hivi vimeshafika, naomba tu niahidi, lakini hayo maelezo ambayo hayana maandishi hatutazingatia.
Maeneo ya vijijini yamekuwa yakikumbwa na uhaba wa shule za sekondari na kupelekea wanafunzi kulazimika kutembea umbali mrefu kusaka huduma muhimu ya elimu. Mwanaidi Waziri, Azam News.